Baba.
Usijali mama, kila kitu tutaweka sawa.
Haya.
Asante sana mama. Sisi basi ngoja tuwaache mama.
Usinaona tuondoke, mimi nishachoka usiku, angalia.
Jamani na wewe ngoma ndio inanoga sasa hizi uondoke.
Bwana kimuziki muziki gani? Mwalimu mwenyewe hata kutoka hatoki, mimi nishachoka Usna. Twende tutakuja kesho.
Asa mwali unda katoke leo wakati mwali anatoka kesho jamani. Basi sawa, lakini nataka kusahau shoga yangu. Nataka kuambia toka jana. Jana sina mchumba wake Bahati kaja kutambulishwa. Yaani mimi kwanza nilipomuona tu hata kabla hajatambulishwa nimependa.
He?
Hata sijui nifanyeje shoga yangu, hebu nishauri.
Wewe umempenda kabisa?
Yaani ndo nimempenda, ni moyo wangu nilivyomuona tu baridi. Hata sijui nifanyeje.
Je, nimefurahi. Kwa hiyo unasubiria nini sasa kama umempenda?
Sasa nifanyeje shoga yangu?
Sikia nikwambie Usna. Sawa. Wewe ndo shoga yangu kijiji kizima wanajua. Na unajua kabisa kwamba hapa kijijini watu wanachukuliwa waume zao. Sembuse huyo mchumba. Wewe mchukue tu. Tena fanya juu chini mpaka umbebe kabisa na akuoe. Sasa wewe kaa hivyo hivyo. Ukose mwana na maji ya moto, narudia tena.
Haya, asante kwa ushauri.
Eh?
Kwa nini mama?
Hebu kwanza niambie, jana usiku ulikuwa unafanya nini? Naongea na wewe.
Samahani mama. Yule kijana aliyeletwa na Bahati mimi nimempenda.
Eh? Unasemaje? Yaani mimi napiga makasia ya chombo kiende mbele, wewe ndo kwanza unatoboa.
Mama, Bahati atapata mwanaume mwingine, atamuoa. Mimi namhitaji huyu.
Wewe unanielewa lakini? Najua unamhitaji. Na kama unamhitaji na maana mambo yote yameshavurugika. Umempenda. Kwa maana hiyo unavunja mipango yote.
Ndio? Unavunja mipango yote. Husna mwanangu,
Be mama.
nakupenda sana mama.
Nashukuru.
Sipendi kukuona umechukia au umekasirika kwa sababu ya kitu unakihitaji alafu hukipati. Kwa kuwa umeamua kumpenda yule kijana na kung'ang'ania, basi mimi niko tayari kukusaidia. Unanielewa mama? Sawa. Umeona? Huyo hapa. Kijana mzuri, mweupe, hana doa. Yaani hapa alipo hana kinga ya aina yoyote. Sasa Kobelo, nimekuita hapa ili nikupe amri moja tu. Naomba uachane na Bahati. Roho yako, moyo wako, mapendo yako yote yaje kwa mwanangu Husna. Umweke mikononi mwako, awe kama mkeo, umpende, uvunje kila kitu kuhusiana na Bahati. Hiyo ni amri. Sawa? Nadhani umenielewa. Umeona eh?
Nashukuru sana mama kwa msaada wako.
Kwa hiyo hapo mwanangu atakuganda kama ruba na sijui kama atabanduka. Sasa kazi kwako. Eh?
Nitafurahi sana.
Mtoto mbaya wewe.
Nakupenda sana mama.
Haya bwana.
Mama, muda umeshaenda sasa. Lakini mtu mwenyewe hata anifikiri.
Mwanangu, hilo ni kweli. Unajua hapa sana tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa sababu gani basi? Yaani mimi najitahidi kumloga sana Kobelo. Tena namloga vilivyo. Tatizo liko kwa Bahati. Akikutana naye tu basi dawa hazifanyi kazi. Ila niachie mimi. Nitajitahidi tu na nitafanya mpaka nihakikishe kwamba mambo yanakaa sawa.
Mama, unataka kuniambia kwamba yani nguvu zako zote ndo zimeishia hapo?
Mwanangu, nimekuambia mimi nitafanya, hakuna kinachonishinda. We niachie hiyo kazi, mimi nitajitahidi tu. Twende basi. Jamani, mimi nataka mnisaidie kitu kimoja. Sijui mnanielewa.
Japokuwa msavi mkubwa alisema eti tuachane naye. Jamani, kweli nyie mnaonaje hapa?
Lakini Mausna, unajua hata hilo alilolisema Msave mkubwa, unajua ni kitu cha muhimu eh? Unajua yule mtoto ana nguvu sana na sisi hatumuwezi. Na hivyo alivyotoka huko kwao katika kijiji cha Kiduge huko, yaani ndo hatumuwezi kabisa.
Sawa, hata mimi sitaki tena mambo ya nini ya hizi kazi zetu kinjia njia, sitaki. Nachotaka ni hivi, Emi, wewe hapo naomba uwatenganishe Bahati na nani na huyu bwana yake. Mi naomba ukikutana na Bahati mwambie wewe na Kobelo ni mtu na bwana yake.
Lakini mama, hiyo kazi kwa nusu nipe mimi jamani.
Najua unaiweza, lakini Emi namwamini sana kwa sababu si unajua ujanja ujanja wake.
Mama, mimi nilijua tu una jambo, kwa sababu wewe mtu mzima na jungu kuu alikosi ukoko. Kwa hiyo usijali mamangu, mimi nitalifanya vizuri hilo jambo. Tena nitahakikisha linaenda sawa bin sawia. Si unajua mimi ndo ndimu mkata shombo.
Ndo
Basi nitawakata wote wale.
naye.
Wala usijali mamangu.
Si mnaona?
Ulivyokonda.
Huku unaweka maji unasafiri nayo na unafika. Watu wanakunywa, wanaoga na wanapikia.
We.
Alikuwa anenepi.
Tena nenepa kuanzia sasa hivi.
Maana jamani, wewe si unaona?
Nenepa.
Cheki.
Ulivyokonda.
Humu unaweka maji na unasafiri nayo.
Asante kwa tunda.
Usijali, hata ya pia ni ya kwako. Kobelo, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Hilo jambo unataka kuniambia ndio limenifanya mimi mpaka sasa hivi niko hapa. Umesema kwamba una taarifa ya siri kuhusiana na Bahati, msichana ambaye mimi nataka kumuoa.
Hapana Kobelo, kukuita hapa havihusiani kabisa na Bahati, na wala sina jambo lolote kuhusu Bahati. Kobelo, moyo wangu ama nafsi yangu imeangukia kwako, nikimaanisha nakupenda Kobelo.